Kutaka kuzaa ni ndoto ya kila mwanamke, kwanza leo ujue. Kila mwanamke katika ulimwengu huu, utafanya urembo, utakuwa mzuri, utakuwa kila kitu. End of the day you need a family. Na utahitaji mtu ambaye atakuwa pembeni yako. Uwe mbaya, uwe mzuri, uwe kera, uwe nini. Utahitaji mtoto ambaye atasimama, no, this is my mom. Kila msichana, si mwanamke, si mwanaume, anasema no, huu ni mamangu. It doesn't matter ananyoshea vidole na watu aina gani. Utasimama, utasema huu ni mamangu. Kila mwanamke ana ndoto hiyo. Matamanio yake ya kuzaa, ya kutaka mtoto, it's very nice. Umri unakwenda. Biological anakuambia mwanamke akifika 30 to 35 kwenda 40 uzazi wake unakuwa wa shida. Kwa hiyo mimi anaposema nahitaji mtoto, I'm so proud, lakini tu nimekuwa disappointed. Why unahitaji mtoto nje ya ndoa? Ningetamani angesema natamani niingie kwenye ndoa kisha nipate mtoto. Lakini ukisema natamani mtoto, which is good, lakini usizae mtoto nje ya ndoa. Mtoto wa Kiislamu Diva.
Amerudi kwenye Ukristo.
Amerudi kwenye dini yake.
Kaduka hata Ukristo unaruhusu kuzaa nje ya ndoa?
Auruhusu, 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 auruhusu.
Labda niwaulize ni Wakristo. Mimi sitaki kusemea dini ambayo sio ya kwangu. Ukristo unaruhusu? Yes. Kwa hiyo hata kwenye Ukristo aingie kwenye ndoa, akishaingia kwenye ndoa zaa. Mimi I'm so proud. Najua anapo scroll hivi, anapokuta wenzake wanapost watoto, the family, anaumia. Na sio wanawake wengi wanaumia, sio yeye, wanawake wengi wanaumia. Yaani kuona mtu kapost mtoto wake, wewe huna mtoto, umri unakwenda. Wanaumia. Kwa hiyo I'm so proud of her kusema nataka kuingia kwenye ndoa. I'm so proud.
Na kwa nini?
Lakini sasa kutaka kuzaa na Freddy, sasa hilo ni jambo lingine la mtambuka.
Vunja bei.
Kwa sababu kuna kutamani kuzaa, lakini unatamani kuzaa na nani? Kwa hiyo kama ameona the right time, of course kidini wote inawaruhusu wote wa Kristo, which is very good. Kwa hiyo mtoto anaweza akaa na dini moja, lakini kuzaa na mtu Muislamu Mkristo unampa mtoto changamoto. Sasa tungemuuliza Freddy, maombi ya Diva ameyapokeaje?
Pigie simu.
Nani? Sasa mimi mwanamke.
Atumuulize kama
Yeye bibi mwanamke sasa yeye ndo atuthibitishie. Sasa mimi nimetamani kuzaa. Mimi na watoto, na mtoto wa ndani ya ndoa na mtoto wa nje ya ndoa.
Pengine labda DC kutokana na hili ambalo Diva amelifanya, auhisi labda ataharibu penzi la Rushaynah na Fred.
Sasa unajua kwenye maisha kuna kitu kimoja kinaitwa kugombania goli. Mwenye kisu kikali anakula nyama.
Ona.
Kwa sababu huwezi
Sina mbili.
Hamna mwenye ndoa.
kusema, kwa sababu hakuna mtu aliolewa pale. Ni sasa the door is open. Kwa kila mtu mwenye kisu kikali, mwenye mapenzi ya dhati ndio anawini mchezo. Kwa hiyo itategemea wewe unamhendo vipi mister. Kwa hiyo ukisema tubane, sibane. Pale mwenye kisu kikali anayejua kwa baby umeamkaje, umekula nini, vipi hali yako, baby vipi Mwijaku Morogoro ataenda? Baby vipi? Mwijaku Morogoro utampa shilingi ngapi? Baby vipi? Kwa hiyo ni maamuzi ya wao kuplay part yao.
lakini yeye Diva anasema kwamba anataka kupandikiza sio mbegu ili hataki ile
Hataki mahusiano.
mahusiano ya kukutana kimwili kwa mwili.
Sasa huko tena muulize Dr. Janabi sasa. Hivyo naogopa kusema kwa kitaalamu sana, maana muulize Dr. Janabi atatuambia. Mimi sijui, kikubwa tu. Ila nimependa pia, nimempenda Diva na ndoto. Hataki kuzaa na maskini.
Hataki kuzaa.
Hataki kuzaa na maskini. Nimependa sana wazo lake la kutaka. Maana umesema akasemaje Diva? Nataka kuzaa na
Na Fred Vunja Bei.
Anataka kuzaa matajiri.
Wazo zuri.
ana akili sana. Hakuna jambo zuri, na hii ni wahusie wasichana, wadada mnaokuwa. Angalieni wanaume mnaozaa nao. Ndoa inapangwa na Mungu, mahusiano yanapangwa na Mungu, lakini angalia huyu ninayezaa naye atakuwa responsible kwa familia, atakuwa responsible kwa mtoto. Simu ikiita mtoto anatakiwa alipiwe school fees. Simu ikiitwa mtoto anatakiwa ada. Simu ikiita mtoto anatakiwa sijui nini, anatakiwa nini, atakuwa responsible. Sio tunazaa tu. Zaa kwa mtu ambaye unahisi kabisa huyu atakuwa responsible kwenye familia yangu. I'm so proud kwa Diva.
Ndivyo.
Manake hataki umaskini. Imagine akizaa na mtu kama Fred, pap, kwa bahati mbaya tuombei, katangulia mbele yake. Kwa mtoto atakuwa anamiliki maduka Kariakoo.
Sio peke yake, wako wengi sasa.
It does sasa, kwani ana maduka mengi, ndio nimekwambia, nimekutolea mfano yeye kwake siko da, atamiliki ya da ya Kariakoo.
Kariakoo. Sawa.
Mwingine atamiliki ya Mwanza, mwingine atamiliki ya Kigoma, mwingine atamiliki ya Morogoro.
Pengine DC labda wewe umepitisha Rushaynah kuwa shemeji yako kwa Fred Vunja Bei.
Mimi mpaka atakapotambulisha tajiri, tajiri ana maamuzi yeye. Akisema huyu mheshimu mama yako mdogo na mheshimu.
Okay.
Tajiri atakaposema kote atakusema. Na atakaye kuja Morogoro ndio tutajua walali. Atakaye kuja Morogoro tarehe 12.
Morogoro kwenye nini?
Kuna uzinduzi wa duka la Vunja Bei.
Ah, waduka.
Atakaye kuja Morogoro na atakaye kuwa ubavu wake.
Na hizi tetesi za yeye kwamba Fred anatoka na Malaika na zenyewe zikoje?
Malaika huyu.
Iko hapa.
Kwani Fredi Mwarabu au mzungu?
Malaika umemsikia kamtaja mtu wake mweupe.
Kuna tetesi kwamba
Sasa tetesi yeye mkisha kashaika clear.
Ni mzungu, rangi nyeupe. Sasa kashasema mimi nitasema nini? Kaptema na leo anamuintroduce. Wewe ni nani uingie?
Ukamwangalia kama ni vunja bei.
Tukamwangalia kuja mweupe. Mweusi kama mimi.